Moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo, na nitakuwa nasoma mstari mmoja pale na kisha tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Msikilizaji, wakati mwingi kama wanadamu tunapofanya mambo na yasiende jinsi tulikuwa tumepanga, kama mwanadamu utapata kuna watu ambao backslide, kwa maana kuna mambo walioyatarajia na hayakutimia. Walimtumainia Mungu na huenda mambo hayakuenda vile yeye mtu mwenyewe alikuwa amepanga. Na hivyo utapata baadhi ya watu umlaumu Mungu kwa matukio mabaya yanayotukia maishani mwao hapa duniani, na hilo ni kutokana na kutofahamu kwao. Kwa sababu gani? Unaposoma mstari unatuambia basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumaanisha kwamba katika kila jambo na ambalo Mungu analitenda kuna nguvu zilizo ndani yetu na ambazo tunastahili kuziwezesha ama kuziactivate kwa lugha ya Kiingereza. Na Mungu ni mwenye nguvu, ndio, zote ni zake, lakini nguvu zake za kutenda miujiza na huo unaotarajia na maishani mwako unapata kuna mambo unaoyatarajia. Licha kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote, kuna jambo na ambalo anatarajia kutoka kwako. Unachohitaji wewe mwenyewe ni kufanyisha kazi nguvu hiyo iliyo ndani yako. Maana ulipookoka kuna nguvu na ambayo iliingia ndani yako na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo unaposoma mstari ambao tumeusoma hapo juu kwa makini, unaona kuwa chochote kile Mungu anatenda maishani mwetu kinatokana na nguvu yake iliyoko ndani yetu, na hivyo haustahili kumlaumu kwa matukio yote maishani mwako. Kwa hivyo wakati mwingine unastahili kujilaumu, maana haujaactivate zile nguvu na ambazo zipo ndani yetu. Maana nasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu ni mwenye nguvu, lakini alitupa msaidizi na ambaye ni Roho Mtakatifu na ambaye tunastahili kumuactivate katika maisha yetu. Unamuactivate kiaje? Unamuactivate huyu Roho Mtakatifu wa Mungu kwanza kwa kuokoka, pili kwa kumkubali katika maisha yako, na tatu kwa kuishi katika maisha na ambayo hautamkwaza aondoke. Kwa sababu tumeona ya kwamba anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ile nguvu tayari iko ndani yetu. Inachohitaji ni kuweza kukorogwa, acha nitumie hilo neno, ni kuweza kuchochewa. Kwa sababu utaichochea kivipi? Kwa kuomba, msikilizaji. Utachochea kivipi? Kwa kusoma neno la Mungu. Na unapofanya hivyo, msikilizaji, kumbuka kwamba sio yeye anayechelewesha utimilifu wa neno lake maishani mwako. Ni wewe unastahili kuanzisha na kuchochea nguvu za Mungu zilizoko ndani yako kwa kulisoma neno la Mungu. Hakuna utofauti na unachohitaji, iwe ni uponyaji, ongezeko la kifedha, kazi mpya, mtoto, kukua na kupanuka kwa huduma yako, pia biashara yako, elimu na kwenye taaluma yako. Nguvu inayowezesha haya yote imo ndani yako. Kwa hivyo kila mmoja wetu, msikilizaji, anastahili kuactivate zile nguvu. Utaziactivate kwa kukaa ndani ya huyu Mungu, kwa kukaa kwa kumpendeza Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa kusoma neno la Mungu. Maana hakuna utofauti wa neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Mungu ni neno. Maana anatuambia kwamba pale mwanzoni kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa ni Mungu, na hilo neno likuja likaketi katikati yetu. Na hivyo msikilizaji, utakapolishika neno la Mungu, ulitafakari na kuendelea kulikiri, kuna nguvu na ambazo unachochea ndani yako, na lile neno linaendelea kuwa dhahiri katika maisha yako, na hivyo Mungu anapata nafasi ya kutekeleza kusudi lake katika maisha yako. Mungu na neno lake ni kitu kimoja. Shika hilo. Na cha muhimu zaidi, kuishi maisha ya kulisoma na kulitafakari neno la Mungu pamoja na kulinena wazi, utaishi kushuhudia nguvu za Mungu maishani mwako. Kwa hivyo tuache kulegalega, tuache kujipotosha, Tushike neno la Mungu, tuactivate zile nguvu tulishapewa ndani yetu na ambaye ni Roho Mtakatifu, na pale hatutamlaumu Mungu kwa mara nyingine. Tubarikiwe zaidi.